Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Napenda kuchukua fursa hii kuwaambia watazamaji wetu wapendwa, hususan wale ambao walionipigia simu na wakawa hawakunipata, na hata wale ambao walionitumia message na wakawa bado hawajapata majibu yangu, ni kuwa nimepata safari kidogo ya kuja kumfanyia matibabu mtu ambaye ni muhimu katika maisha yangu, mtu ambaye kwa sababu yake yeye na kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo nikaweza kuja katika dunia hii na nikafikia hapa nilipofikia. Kitu ambacho nitawaomba watazamaji wapendwa ni muniombee Mungu sana tena sana sana mamangu ili aweze kupata matibabu. Niko katika eneo au katika nchi ya Tanzania, katika mji wa Moshi kama nilivyotangulia kuwaambia. Kwa hivyo dua zenu ndio nazitegemea zaidi. Tueleweni ya kwamba yale mambo yote mnayoona, mbio zote naoenda, mara niko Tana River, mara nafanya hivi, ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na dua zenu, lakini pia mamangu ni mmoja katika sehemu kubwa ambayo amenifanya mimi niweze kufanikiwa katika mambo kama hayo. Kwa hivyo nitawaomba tena na tena na tena katika swala zenu, katika mkiwaombea watu wenu, basi musisahau kuniombea mamangu ili aweze kupata matibabu na aweze kurudi katika hali yake ya kawaida na awe ni mwenye kufanikiwa. Wallahi, mpaka dakika hii mimi masikitiko yangu makubwa ni kuwa sijaweza kumfanyia mamangu jambo lolote, alal aqali, yani kukesha kama alivyokuwa akikesha yeye. Ni mara ngapi ameweza kukesha kwa ajili yangu mimi? Ni mara ngapi ameweza kupoteza afya yake, kupoteza wakati wake kwa ajili yangu mimi katika kunilelea mimi na kunijali mimi? Sijawahi hata siku moja kukesha angalau nikasema nimwangalie mama yangu ataweza yani kuumwa wapi au ataweza kupata shida gani. Lakini tueleweni ya kwamba mama zetu wameweza kupoteza nguvu zao, wameweza kupoteza afya zao, wameweza kupoteza muda wao, wameweza kupoteza usingizi wao wakikesha kwa ajili yetu sisi. Kwa hivyo langu mimi ni kuwaomba nyinyi mumuombee Mungu afanikiwe, na pia muniombee Mungu mimi niweze kumshikilia na niweze yani kunang'ana naye, nimfikishe pale mahali ambapo nitaweza kumfikisha kupitia matibabu na kupitia huduma zote zile ambazo kwamba anazozihitaji. Nimetangulia kusema ya kwamba na ndivyo ilivyo, hatuwezi sisi kuwalipa mama zetu kabisa, hatuwezi kuwalipa hata tukafanya nini. Kile tunachokiomba ni nyinyi mtuombee ili tuweze kujitahidi kwa kile kichache ambacho kwamba tutaweza kuwafanyia. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.